Na vifaranga 20,000, 124,000 kwa huu mwaka, 124,000. Tukishazipeana tunaenda tena phase 2, tupeane tena another 124,000. Hiyo ndio ile utaratibu tumeweka mpaka tuhakikishe kwamba wale wamama wote wamejipanga kwenye groups, tukiwapatia kwa vile tunataka kuweza kufuatilia kuona wenye alipata amefikisha wapi na msaada gani anataka, ndio tunawaandikisha kwa groups zote. Tunataka tuhakikishe ya kwamba tukifuatilia, tukiona ni kitu inawainua tena, tunafika mahali pengine tunaongeza, lakini baada ya hayo tutawaachilia sasa, kila mtu amejisimamisha sasa, aendelea nayo. Hawa watu wote wa hapa Kiambu, wamama wenye wanaingia kwa huu utaratibu, baada ya miaka 2 sasa, huyo sio mtu mwenye atakuja kufuata mtu yote, hata mwanasiasa, nipatie shilingi 200, nipatie shilingi 100, atakuwa na jinsi yake ya income.
Today we are very, very excited that we've rolled out the chicks program that is meant to benefit our farmers both economically, but the same agenda, we are actually urging the government to make sure that it subsidizes the feeds for the chicks and or even for the livestock, considering that the cost of production is so high, and we have to make sure that this program is sustainable.
Tuletee chakula yenye iko na bei ya rahisi ndio tuweze kununua, tuweze kupatia hizi vifaranga. Vifaranga ndio niwatunze wakuwe wakubwa, ndio nipate mayai niweze kuuza nijitegemee.